Diamond Platnumz ametengeneza beef na Wakenya. Yaani Wakenya wote kwa sasa wanamlalamikia Diamond Platnumz kwa sababu haja perform na watu walienda pale kwa sababu ya kuipata pia performance yake. Hii inapoteza mvuto au inapoteza nguvu ya Diamond Platnumz kwa mashabiki zake.
Wakenya mimi nawajua vizuri. Wakenya nawajua vizuri. Wakenya wakikukataa wamekukataa babu. Wakenya wakikukataa wameku. Kwa hiyo ana kazi kubwa sana ya kuwarudisha Wakenya. Kama TID kuna mwaka, sio juzi alivyoenda, kuna miaka aliendaga TID akawazingua Wakenya jukwani. Toka siku hiyo wamtaki tena TID. Kwa hiyo Wakenya, kwa nini mimi Kenya wananipenda? Kwa nini Uganda wananipenda? Burundi wananipenda? Behave. Usilete tabia zako za huku ukazipeleka kule. Haya ni mataifa tofauti na watu wana tabia zao. Wale watu wanaishi kwa muda babu. Sio kama sisi saa 2 wao unaamka saa 10.
Kwa sababu hata Willy Paul alikuwa analalamika pale wakati anapanda, anasema kwamba bana, mimi ratiba inaniambia mimi ndo nipande sasa hivi, kosa ni la nani sasa? Kwa sababu baada ya kuna kitu hapa nataka nao kizungumzie. Baada ya Willy Paul kung'ang'ania sana na mashabiki pia, kwa sababu ilionekana kuna
Yaani hapo tatizo kwamba Willy Paul yeye aliambiwa unaimba muda na yeye akazingatia muda, kwa sababu wanaishi kwa sisi hapa Tanzania. Unaweza ukashangaa wewe unaimba saa 6 mara mara unahamishwa uimbe saa 10.
sasa wanadai pia kwamba Diamond Platnumz alihofia kwamba Willy Paul akiimba kabla yake, baada ya kuona jamaa amejiandaa, kwa sababu kuna skendo pia Diamond amechukua baadhi ya madansa ya Willy Paul na vitu kama hivyo. So wanavyodai wa Kenya ni kwamba Diamond alihofia Willy Paul akiimba kabla yake atasepa na kijiji kama ulivyosema wewe.
Willy Paul ni msanii mkubwa kwa Kenya. Yaani hilo halina kipingamizi, ni msanii mkubwa. Na Willy Paul wala hawezi kuhofia eti Diamond akija baadaye kwa Kenya. Willy Paul ni msanii mkubwa kwa Kenya. Yaani ule dogo anafanya vizuri kwa Kenya. Sianaelewa vizuri. Kwa hiyo Willy Paul yeye kusepa na kijiji ni jambo, sababu Kenya wanamkuu. Ndio maana Sallam SK na Diamond wakawa wanamhofia nani?
Wanaona hapa tutaonekana wahovyo.
Yes. Yeah.
Sawa, sasa mashabiki wakaanza kupiga kelele, wanataka Willy Paul, Willy Paul. So department ambayo ilikuwa inahusika na hiyo show ikabidi impandishe Willy Paul. Then Diamond asubiri, lakini Diamond akaondoka. Inaonyesha nini? Picha inaleta nini?
Yule dogo ni mkubwa, ni mkubwa kwa Kenya, ni mkubwa. Willy Paul ni msanii mkubwa sana. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo yani haina, yani hiyo no doubt kwamba Willy Paul kwa Kenya huwezi ukamsumbua kwa jambo lolote, kwa sababu ni dogo anayekubalika Kenya na ngoma zake zote ni kali. Kwa hiyo wao tu walijishtukia kwamba nitafunikwa, kitu ambacho which is bad katika sanaa. Wewe kama unataka kuimba saa 10, wewe niweke mimi saa 6. Sina maliza show, napumzika zangu. Wewe waga unazunguka na mimi kwenye matamasha makubwa. Mimi nawaambiaga wewe sikiliza, mimi nataka niimbe ili nipumzike zangu, niumwagilie moyo huku nianze kuenjoy kuona wasanii wengine wana shanaelewa vizuri. Huwaga sisepi na kijiji. Sasa ndio hivyo.
Kwa Diamond wewe sijui kama ulishawahi kuacha kuimba, kuacha kufanya performance, kwa sababu Diamond Platnumz kaacha kufanya performance ambayo huenda hatujui kiasi gani kalipwa. Hii imekaaje? Yani kwamba msanii kaacha kufanya performance siku ya performance, afu ni msanii ambaye katolewa nchi moja kwenda nchi nyingine.
Siwezi kuzungumzia mkataba wao.
Yaani hatuwezi kusema mkataba, lakini in short hawezi kwenda kuperform bure pale.
Ndio maana nikasema siwezi kulizungumzia swala la malipo. Labda management yake ndio inajua, kwa sababu mimi sihusiki walielewana vipi na kwa nini alikataa, na kama alikataa kuperform wamemalizana vipi na waandaaji wa nini. Kwa hiyo hilo mimi alinihusu.
Lakini kwa wewe unavyofahamu msanii ulikuwa mnapeleka wasanii labda mikoani na vitu kama msanii asipopanda na alikuwa anatakiwa kupanda, kiutaratibu tu wa kawaida inakuwaje?
Kuna madhara makubwa, mashabiki wanaweza hata wakavunja viti, wakafanya balaa lolote lile. Kwa hiyo gharama wewe lazima uzilipe. Mfano, ilishawahi kutokea Clouds waliandaga show moja Mwanza. Ilikuwa ni show ya Wakongwa wa BCBG. Lakini wao siku wanaenda BCBG ilikuwa kama kutambulishwa.
Ila mashabiki walitangaziwa ndio siku ya nini. Kwa hiyo wenyewe wakasalimia tu wakaondoka. Kilinuka. Viti vyote vilibebwa, vitu vyote vilivunjwa. Kwa maana yake gharama ya pale Clouds ndio walifanya nini? Ndio walilipa.
Kwa namna ambavyo brand ya Diamond Platnumz kaitengeneza kwa miaka hiyo zaidi ya 10 na kwenda kufanya maamuzi kama hayo kwa nchi kama Kenya. Unajua Kenya ni sisi tu, kwa wasanii sisi tuna wasanii bana wanafanya vizuri, si ndio? Kwa yeye kufanya maamuzi kama yale kwa nchini Kenya, imemshusha kwa kiasi gani?
Kajaribia. Wakenya mimi nawajua vizuri. Yaani kama kafanya hivyo Wakenya hawezi kumhitaji tena. Mimi nawajua vizuri wale. Wakenya wakishasema no ni no. Yaani ana kazi kubwa sana ya kuwa convince tena Wakenya kuwa na yeye.
So hii inaweza ikawa kwamba asije akafanya performance yoyote tena nchini Kenya kama asipoomba radhi.
Lazima waombe msamaha. Mimi nawajua vizuri wale watu. Wakenya nawajua vizuri, ni watu wenye msimamo.
Kwa hapo unamshauri Diamond?
Ni ku apologize tu, yani kwamba bwana I'm sorry nini, mnisamee hivi na hivi, ilikuwa hivi na hivi na hivi, basi maisha yaendelee, kwa sababu East Africa is one. Afrika Mashariki sisi ni kitu kimoja, ila sio kitu kimoja alafu eti tunafanana kitabia. Kwa hiyo unavyoleta ubongo flavor wako usiupeleke Kenya wala Burundi wala Rwanda. Wa Rwanda wana tabia zao, Warundi wana tabia zao, Wakenya wana tabia zao, Waganda wana tabia zao. Kwa hiyo usilete Utanzania wako ukaupeleka kule. Kwa hiyo ishi namna ya eneo ulipo. Ni sasa mimi niende Rwanda nijifanye eti ni msela.
Wakati kule hawakujua nini. Watakutembezea kichapo.
Sherehe vizuri. Kwa hiyo hivyo.
Okay, sawa. Tuzungumzie sasa hii pia kuhusiana na management ya Diamond Platnumz kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Management kama management ina jukumu gani? Kwa sababu unapomtengeneza msanii au unapofanya kazi na msanii, kwa sababu Sallam SK alionekana amepanda jukwani anapigizana kelele na Willy Paul na vitu kama hivyo, alafu mwisho wa siku mambo kama hayo yametokea. Management inakuwa inapaswa kufanya nini?
Yaani management ndio swala la kwanza wao kumwandaa msanii wao akaombe msamaha. Au Sallam SK mwenyewe aitishe vyombo vya habari Tanzania au vya Kenya apologize.
Unavyomuona Salamu ni wa kuomba msamaha.
Hakuna msanii bila mashabiki. Hakuna bila mashabiki. Na ndio maana mimi siku zote mimi ni bingwa kwa sababu naheshimu mashabiki. Huwezi ukawa msanii ukawa juu ya mashabiki. Mashabiki ndio mabosi wako. Hilo ndio swala la msingi.
Hiyo ni moja kati ya story ambayo Kenya sasa hizi imekuwa kubwa sana, watu wanazungumzia sana, na kumeonekana kuna ugomvi kati ya Wakenya na Watanzania kwa wasanii ambao tumekuwa tukiambiwa sisi tuna wasanii na tunatamba hivyo sisi kwamba tuna wasanii kuliko Kenya. Na kama unakumbuka hata Khaligraph Jones alishawahi kuwa na beef huku masuala wakachanana na wakina Rosalie na vitu kama hivyo. Hii inatengeneza nini? Yani kuonekana kwamba mpakani Tanzania na mpakani Kenya kunakuwa kuna vuta ni kuvute, kwamba nchi na nchi inaoneshana ubabe kwamba sisi tunaweza kuliko nyinyi. Hii ukiangalia wewe ina nini? Ina chachu kwenye ushindani wa muziki.
No, kuna kitu kwamba wasanii wa Kenya ni wasanii wazuri kwa Kenya na Uganda. Hata Burundi, Rwanda wanafanya vizuri. Ila kwa Tanzania hawana soko. Unaelewa maana ya soko? Ndio maana uwezo ukakuta msanii wa Kenya anapiga sana show hapa. Iwe labda Mbeya, iwe Mwanza, iwe Bukoba, iwe wapi. Lakini Bongo Flava, mimi naweza nikapiga show Malindi, nikapiga show Mombasa, nikapiga show Likoni, nikapiga show Kisumu, nikapiga Nakuru, nikapiga Nairobi. Kwa hiyo mziki wa Bongo Flava umeiteka nini East Africa. Kwa hiyo wao huwa wana mind kwa nini sisi hatuwezi kupiga show Tanzania.
Hata
Na ndio maana unaona wasanii wa Uganda, msanii ambaye anaweza akafanya show hapa Tanzania ni Jose Chameleone. Lakini hao wengine wote hawawezi, wakina Bebe Cool, wakina Bobi Wine hawawezi kupiga show hapa.
ndio maana hata Willy Paul alikuwa analalamika, anasema kwamba mabango kwenye yale mabillboard alikuwa amewekwa picha ndogo sana. Hii inaonyesha kabisa kwamba Mvuto wa Diamond, Rayvanny na Zuchu kwenda kule ulikuwa ni mkubwa kuliko hata wasanii wa pale Kenya.
Ndio maana yake kwamba mimi nawashauri tu wasanii wa East Africa. Kwa nini Chameleone anaweza akapiga show Uganda, akapiga show Kenya, akapiga show Burundi, akapiga show Congo, akapiga show Tanzania? Ni kwa sababu ya kazi yake. Tuache hizi chuki ambazo hazina faida. Willy Paul ni msanii mkali sana, lakini Willy Paul huwezi ukampeleka Mbeya, huwezi ukampeleka Mwanza, huwezi ukampeleka Bukoba, ila kwa Kenya, Burundi, Rwanda ni msanii mkubwa. Ushanielewa vizuri. Lakini sisi Bongo Flava tumeiteka East Africa, kwa hiyo inabidi tu kusapotiana, kushirikiana